We dada, ah. Nishajua we si ndo yule dada mgeni uliopanga pale, na Zigambe ni mchawi na sijui kama hajakulamba. Nakupa pole pole sana.
Naona ninavyo kudengulia we binti, na ninavyolembua kwa ajili yako malkia. Twende,
Sitaki. Sasa inakuwaje?
itakuwa hivi. Wewe sasa ni mpenzi. Oh, kumbe unataka nikuadhibu kidogo.
Nimekuachia, nimekuachia.
Haya, shika shati. Shika tena kwa dharau, nataka nifanye kitendo ambacho kitamuuma huyo bwanako. Mimi ugonjwa wangu mwenzio mabusu ni busu. Hebu nichumu hapo kidogo aumie. Nichumu, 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 nichumu. Mwa, tena mwa. Nenda na biti bana. Nenda na biti. Nichumu. Ai! Amenitekenya, nichumu tena. Chumu bana. Chumu hapo. Nichumu tena. Chumu ko. Haya. Kumbe kuchumiwa ndivyo kulivyo.
Zidambe! Wapo Zidambe! Zidambe! Mke wangu. Zidambe! We Zidambe! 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 Nani taratibu taratibu basi. Na mimi japo nipate tena nani? Zidambe! Aish. Nasikia analia kwa nguvu. Nani mfanye taratibu basi. Aish.
Nimekuja kuomba unisaidie, si unamjua yule mpangaji mwenzetu kule?
Wewe, yani wewe usimwogope sasa. Si? Sijui kama umenipata hapa. Eh? Kwa sababu yule alipokuja hapa, mimi ndo nimeanza kutangulia na musengi wa dagaa. Eh? Nilipokuja na musengi wa dagaa nikamkopesha yule bwana yule. Ndo akaanza kutembeza samtani hapa. Eh? Ndo akapata hilo jina la Zikampe, Zikampe, Zikampe. Eh? Sasa wewe unataka tumfanye nini huyo? Aende kikondo juu.
Ndo nimekuja kwako unisaidie, maana mimi mwenyewe namuogopa.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Kabla sijafanya mazingira yangu inabidi tuchakatue hapa. Unasemaje?
Tuchakachue.
Sasa kwa mbona unakuwa kama mtoto wa sekondari? Sekondari, achana nayo. Mtoto wa chekechea hapa. Unakuwa kama mtoto wa chekechea, uelewi, haujaanza hata kutoka chuchu konzi, na wakati mtu mzima kabisa wewe. Si ule mchezo wa kwako kwa kwako kwa kwako kwa kwako kwa. Unasemaje hapo?
Basi nisaidie kwanza.
Hiyo ndo dawa sasa. Tukiwa tunachakachua, na ndo dawa inafanya kazi. Mrembo. Umekubali kuni?
Nisaidie kwanza.
Hiyo ndo dawa, mbona usikii? Kama hutaki nenda bwana.
Basi nakupa. Ndio.
Umekubali?
Nimekubali kwa sababu ya usalama wangu. Bila hivyo mimi nateseka kule. Kwa hiyo nakubali, naomba unisaidie.
Umekubali?
Nimekubali.
Toto we. Hebu rewind the back 2 minutes mina wewe. Zero come. Zero come to get my money. Yeah. Ya Mungu ameumba bwana. We twende bwana. So umekuja kuomba ndondokapo? Subiri nikajigonge nyagi. Au nikalipigie bwana.
We dada, we dada, we dada, we dada. Ah. Nishajua we si ndo yule dada mgeni uliopanga pale, na Zigambe ni mchawi na sijui kama hajakulamba. Nakupa pole, pole sana, pole sana dadangu, nakuonea huruma sana. Ah, haya bwana.
Oh.
Aweko wewe kinachokuchekesha hapo kipi? Unaona mazuri au?
Oh. So, nadhani kulala nje hicho ni kitu kizuri kikiwa kwa mwenzio, ila kikiwa kwako kinagusa, achia twende kwao. Ila pole kwanza.
Kwa hiyo unaona ni kizuri hicho, jenge kwa ndo wewe.
Hata wewe umekuja kwenye ile nyumba umeshindwa kutuuliza sisi tunaokaa pale wakurungwa wenyewe. Yaani wewe umeparamia paramia tu kimekuramba. Mwe mnaongea na watu vizuri. Sawa eh? Sasa hivi unaenda
Nenda kumtafuta yule dalali alionipeleka kwenye ile nyumba.
Oleja konchoro dalali dalali dalali. Kwani wewe yule alokuleta pale alikwambia kwani dalali?
Afu unaonekana mzoefu wewe. Mambo unayajua sana eh. Umeona unacheka afu ushapazoea.
Kwanza mimi cha kukusii na kukushauri, yani huu unaitwa ushauri na saha. Oleko deva golita nogo shauri na saha. Fanya hivi kitu kimoja, unakoenda huko kuwa makini, maana yule jamaa unapoweka kuguru kwako tu na yeye pale pale kashafika. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa na macho haya manne, mawili hapa mawili huku, huo unamuona vizuri, lakini yule jamaa hashikiki. Acha kufuatilia hayo mambo. Kama jana umelala nje, kesho unalala chooni. Unajua zile funza zile za chooni zile zinazofanya fanya hivi, kesho unaamka zinatembea kwenye hizo rasta, zinatembea zinatembea zinatembea, we mwenyewe utajua zitapita mpaka wapi. Sawa, we kama unaenda huko, wewe enda na safari yako. Imba yatakayo kukuta huko mimi sijui, lakini ufanye haraka uje unifumue nywele, maana zina baba hizi. Tangu nimefumua natoka, tangu nimesuka natoka kijijini mpaka leo, yani zina baba sijui zina ukurutu. Kwa hiyo nenda afu rudi uje unifumue.
Hojaona wote wakuyo, yani wakuambia kwamba hajakufumua.
Kwa umeniona kwanza, umenicheka afu nikakufumue.
Sasa wewe yakanyage tena. Ukikataa tu tena naenda kumwambia leo akulaza choroni.
Kufumui. Kwa hiyo yaani uko kote umekosa kuwafumua. Yaani unicheke afu nikakufumue nywele.
Yaya, yani kwenye hilo sasa nakuwa mpole. Yani hizi nywele zinanibaba tangu nimetoka kijijini kwa bibi sijafumua, yani zinababa, sijui kuna ukurutu humu.
Ah. Kama basi nitakufumua tu.
Kwa makini. Toto hilo na mimi napenda. Eno le kawiza. Ole na nyashi na nyashi. Kwa makini mjini kila nyumba ina namba.
Hey, kakaangu vipi?
Safi.
Yaani nimekutafuta kote, yaani nimekukosa, yaani nimekuulizia tatu.
Shida nini?
Yaani kakaangu pale ile nyumba ulionipangishia. Yaani pale ni mauzauza kibao.
Sasa mimi kwenye mambo hayo mambo mimi sihusiki. Dadangu ulitaka nyumba, nimekupeleka kwenye nyumba. Nyumba zile pale nilikupeleka kwa sababu umeipenda mwenyewe.
Mimi pale ninachotaka mimi tu unitafute nyumba nyingine. Mimi pale siwezi kukaa, mauzauza kibao kakaangu.
Sasa wewe unakuja kunielezea mimi mambo ya mapaka, sijui mapaka yanalia usiku. Mimi pale mimi sijaishi. Kwa taarifa yako pale mimi sijaishi. Wewe ukianza kuniambia mambo ya mapaka mimi sijui chochote mimi. Wewe ulihitaji nyumba, nimekupeleka kwenye nyumba. Alafu labda nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Serikali haiamini ushirikina. Kwa hiyo mimi ni serikali.
Kwanza kinachoniuma zaidi, yaani mimi nimelala ndani, unasikia? Yaani nimelala ndani najikuta niko nje alafu sina nguo. Kakaangu shehe kuona wapi kweli? Kweli hivyo?
Sasa hayo ni mambo labda nahisi labda ungeongea na mama mwenye nyumba angeweza akakupa msaada.
Kama nilivyokuambia mama mwenye nyumba nimeongea naye hataki kunielewa mwenzio, yaani nimeongea naye.
Sasa wewe unataka nikupe msaada gani labda?
Msaada wangu huu hapa, unitoe pale nitafute nyumba nyingine. Japo najua mara kwanza ulinisaidia, lakini nataka unitoe pale kakaangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nishakuweka sikutoe.
Kakaangu, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie, mimi pale siwezi kukaa kakaangu. Yaani ninavyokuambia nina matatizo kibao ninavyokuambia.
Ndio basi tena sina cha kusaidia zaidi ya hapo dadangu.